Hiyo hiyo mambo vipi? Na hii hapa ni time ya mziki shule. E bwana, tupo na kijana Pat, tunaongea naye mawili matatu sana muziki mbalimbali ambayo ametrend. Bwana, muziki leo tunaongelea ni muziki wa Mapozi ambayo amehusika Diamond Platnumz, Jay Melody pamoja na Mr Blue. E bwana bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa kabisa hivi mazingira.
Ah, fresh.
Unafanya mishe gani bro?
Mi bodaboda hapa kama unavyoona.
E bwana, unajua nyimbo ya inaenda kwa jina la Mapozi?
Ya, naielewa vizuri.
Hebu niambie for the first time unaisikia ile ngoma kwanza uliionaje?
Ah, mi mara ya kwanza kwanza ya ngoma naisikia nilikuwa maeneo ya Makoka. Ya, nilikuwa nimepeleka abiria, sasa wakati nimeshuka pale, nimesimama abiria kashuka. Kuna library fulani nikaisikia ile ngoma, ila voice ya kwanza nikuja nikaisikia ya Jay Melody. After that ndo kwa mbele kidogo nikaja nikasikia voice ya Monty Platinum. Baada ya kusikia pale mimi nikaondoka zangu, ila nikaa kile kitu nisha kimaki yani. Kwa hiyo nilivyotoka hapo ndo nikaenda kuitafuta hiyo ngoma ndo nikaja nikaipata hivyo.
Hujaongelea nani sehemu ya Mr Blue pale?
Ah, kabisa ile ngoma ndo kaja kumaliza kabisa kutokana na miondoko yake.
Au sio?
Kaja kamaliza kabisa pale.
Katika wale watatu labda Diamond Platnumz pale, Jay Melody pamoja na Mr Blue, nani ambaye ameua sana kwenye kipengele fulani?
Melody pale. Melody kaua sana yule kijana. Na appreciate sana kwa kitu ambacho anakifanya.
Lakini umesema Mr Blue ndo kaja kumaliza.
Ah, kamaliza yeye kwa namna yake, lakini Jay Melody pale ndo kaja yani kaondoka vizuri sana kwa sababu ukifuatilia hata ngoma zake Melody ile ndo miondoko yake yani. Ukiangalia Baridi, ukiangalia Mbali Nawe, unajua.
Unaonekana kama wewe ni shabiki yake mkubwa sana au vipi?
Yani kwenye love song Melody hakuna mtu wa kumgusa.
Au sio?
Eh, uhakika.
Eh bwana, labda unaweza kutuambia labda mistari mingapi ya Jay Melody kwenye ile nyimbo unaipata pale ndani au unaweza ukapita naye?
Ah, mimi kuna kipengele fulani ambacho yani kuna mistari fulani pale waga yani napenda sana hata kuirudia rudia. Pale anaposema tamu pipi ya kijiti.
We.
Umeona pale hadi pale anakwambia na kibaridi hiki niozesheni hata ndoa ya mkeka.
Yamke. We.
Ah, pale so poa.
Au sio?
Napenda sana miondoko ikifika mitaa kama ile pale, napenda sana.
Eh bwana, umetisha sana. Kwa hiyo basi ulikuwa unasema ni nani tena?
Mimi naitwa Idrisa ila kwa jina langu sana natumia D-Boy.
Kumbe ni msanii?
Ah, mimi ni dancer.
Au ni dancer kabisa. Na official account yako Instagram?
Na mimi natumia D-Boy hivyo hivyo.
Hapo Instagram eh?
Yaani Insta, ukiingia TikTok, ukiingia FB, yani ndo hiyo hiyo moja tu.
Sasa una dance style gani labda? Afro music, hizo mapiano, unagonga za American style nini?
Ah, mimi napiga piano, napiga afrobeat na storms yani.
Ah, so mtu unapiga bro?
Eh, napiga storms.
Nakubali sana, umetisha na tuko pamoja. Eh bwana, huyu jamaa anasema yeye ni dancer kama unavyomuona. Unaona unaje muonekano wake? Ni dancer afu anapiga kazi. Vijana kama hao tunahitaji mjini, unapiga kazi afu ana talent kama kawa. Eh bwana, tunaendelea na muziki shule. Let's go to the next step. Hiyo mambo vipi? Na hii hapa ni time ya muziki shule. Tupo hapa kwenye restaurant fulani hivi, tunaongea na watu kadhaa wa kadhaa kuhusiana na mambo ya muziki wa Mapozi ambao amepita Diamond Platnumz, Jay Melody pamoja na Mr Blue. Sasa mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tatu.
Mtoto unafanya gani?
Mimi nafanya kazi ya mama ntilie.
Okay, vipi changamoto nini za kazi kama hivyo?
Changamoto ni nyingi ila ndio hivyo tunapambana nazo.
Nakubali sana. Na kipindi hiki cha mahaba, mapenzi, malavidavi, Valentine Day umejipangaje? Au una mchumba?
Mchumba ninaye ndio. Ninaye na yupo.
Umejipangaje?
Kwa kifupi tu niseme kwamba nimejipanga. Nimejipanga na hivyo yani wewe jua kama nimejipanga.
Unatucholnisi ambao tuna maboyfriend labda.
Ambao hamna. Cha kuwashauri sina ila basi tu ndio hivyo. Huwezi kumshauri mtu katika mapenzi, si unajua?
Unajua nyumba ya Mapozi?
Mapozi ya najua.
Msanii gani mwendani amekill sana?
Ambaye amekill sana ambaye nimeshamu appreciate ni Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody akiambatana na Mr. Blue.
The first, yani mmoja
The first
wa kwanza kabisa.
Jay Melody.
Unajua mistari yake mle ndani?
Ya naijua.
Unaweza kutupitia kidogo, sauti fulani ya muhabba. Si unajua mwenzi wa mapenzi?
Siwezi kuimba.
Basi pita hata na verse bana, alisema hivi na hivi kama quote.
Alisema ambapo nimepa appreciate sana ni pale alivyosema kwamba Na utamu wa pipi, aha, ukilamba unacheka, basi hivyo yani.
We, basi umetisha sana, umetisha kinoma noma.
Asante.
Mpenzi wako hapo mtumie salamu, mwambie maneno fulani hivi. Si unajua mwenzi ndio wenyewe, umtaje. Kama unaweza kumtaja mtaje. Kama wako wengi umwambie tu.
Siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja lakini namuishi tu happy Valentine Day. Akiambatana na Mama Mary, akiambatana na mama yangu kipenzi, bila kumsahau mama yangu kipenzi sana, Mama Mnyoba.
Asante sana, umetisha sana sister.
Asante.
E bwana, tunaendelea na mziki shule na hapa tupo na abi mkubwa ambaye ana idea zake kibao kutuambia kuhusiana na mambo ya mapozi, comment kama hizo, ama sio? Okay, mama, shika mama. Mbona furahi mama?
Hapana.
Ehe, mama unafanya mishe gani?
Mishango ni hapa kwenye biashara, ndio hii biashara yangu.
Chakula, si ndio?
Eh.
Changamoto vipi ile mtu anakuja kukopa vitu kama hivyo nini?
Changamoto zipo, watu wanakopa, napigana nao kelele. Zipo changamoto ndogo ndogo.
Ushakutokea labda kugombana na mtu hadi kutukana kisa unamdai labda vitu kama hivyo.
Hapana, hapana.
Okay, mama, unajua kipindi hiki cha mapenzi, nilikuwa naomba utume salamu zako tatu kali kinoma sana kwa watu ambao unawapenda na uambie maneno fulani mazuri sana.
Napenda kutuma salamu ya kwanza kabisa kwa mjukuu wangu kipenzi Kibaru, wa pili Ashirafu, wa tatu mwanangu Mariam, wote wakiwa Manyara.
Okay, zimefika huko Manyara. Na mama, labda kipindi hiki cha malavidavi, labda unawashaurije vijana ambao wapo kwenye mahusiano? Unajua mama, utakuwa na idea nyingi kwa sababu ya umri, ni si unajua vitu vingi utakuwa unavijua. Kwa hiyo vijana ambao wapo kwenye mahusiano, ili waendelee kudumu kwenye mahusiano yao hasa katika kipindi cha Valentine Day, tuwafanye nini?
Mahusiano wawe wavumilivu katika mahusiano yao. Wawe uvumilivu tu.
Uvumilivu tu.
Mahusiano ni kuvumiliana.
Na kwa age yako labda ungetuambia kitu gani ambacho kinasababisha mahusiano yakatike mapema, yani asidumu?
Kitu ambacho kinachosababisha kwanza mahusiano wakati kupitia hizi simu zenu kubwa. Hizi simu ndio zinawadanganya wengi kina dada na kina kaka.
Kivipi?
Si ndio kwenye mitandao yenu humo.
Yaani inakuwaje? Yani kimitandao sawa, yani simu zina, yani kivipi yani?
Ni simu ndio zinazowagombanisha wadada wengi.
Mtu labda mtu ana cheat nini?
Mtu akikuta meseji humo kwa mwenzie tayari.
Kwa hiyo kama simu zikizuiliwa duniani mapenzi itakuwa hawachiti.
Watakuwa yani itakuwa sio kivile kama sasa hivi.
Lakini simu zinatusaidia sana.
Zinasaidia lakini ndio zinagombanisha.
Kwa hiyo labda ulikuwa una ushauri gani sasa nili
Ushauri wangu vijana wapendane.
wapendane? Asante sana mamangu, nimefurahi kuwa na mimi nataka unishauri. Mimi bwana, mimi sina mpenzi. Sasa sijui kwa nini sina mpenzi.
Haiwezekani kukosa mpenzi mtu kama wewe.
Asante sana. Hiyo mambo vipi, mambo vipi bwana, tunamaliza kama ifuatavyo. Kama tulivyokuambia, tulikuwa na The Code pale kwenye story kali za town, lakini tulikuwa kwenye muziki shule. Muziki ambao tumeongelea leo ni muziki wa mapozi, kama unaona watu ambao wametoa maoni yao kibao, lakini nyuma ya kamera tupo na producer namba moja Afrika Mashariki na Kati, na si mwingine bali ni Mr. OG pamoja na Pretty Win beside by the camera, lakini pia tuko na mwanetu mchizi kichizi ambao ni Baisa Ting Boy Killer, lakini don't forget me Shamira Ma Pretty Girl all over the world, never seen before. Nakwambia this is the means I am very mean the vampire in the toxic world in the paradise. Bwana, kila Jumatatu saa 3 kamili mpaka saa 6:30 pale Azam TV ni other channel, lakini pale Star Times ni 121, au sio? Lakini kila Jumatano pia saa 3 kamili mpaka 6:30, lakini pia Jumatano. E bwana, usikose kufuatilia kipindi namba 1 cha Entertainment Afrika Mashariki na Kati, na this is The Code. Hapa ni Rabi TV, pale Instagram ni she is Shamira, lakini pale account yetu ya kazi pale Instagram ni Rabbi Media 1 ama Rabi TV. Bye bye.